Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate.
Novemba tarehe 7 Wakenya walistaajabu ya Musa pasi kuyaona ya Firauni, kwani kupitia kwa ilani ya gazeti la serikali, ada za huduma mbalimbali za serikali kama kupata kitambulisho, pasipoti, cheti cha kuzaliwa, cheti cha ndoa na nyinginezo muhimu zilikuwa zimepandishwa maradufu.
Nitatoa wapi shilingi 7,000 ili hali hata kitu ya kukula ya kuweka kwa meza ndio hakuna?
Kuna mambo tunaambiwa inafaa kuwa na public participation.
Ilani hii inatolewa wakati Wakenya wanataabika na gharama ya juu ya maisha.
Gharama ya maisha bado imepanda sana. Bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari, sitima, sivyo? Na wanazidi tu kuongea, kuongea, kuongea. Tunasema madomo, maneno matamu sio chakula. Wananchi wengine wanalala njaa bila chakula chochote. Ndio sababu mimi nimewaambia wana jukumu ya kutekeleza majibu yao badala ya kuzuru hapa na pale kutangatanga na maneno ya porojo porojo. Hiyo ni maneno mengine.
Je, mbona iwe hivyo? Na mbona sasa? Langu jina Mwakoma Gabriela, na haya ni makala ya upekuzi na The Gabriel. Serikali iliahidi haitaongeza ushuru wala ada zozote,
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza, na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza taxes.
lakini sasa Mkenya atagharamika kupata kitambulisho ambacho hapo mbeleni kilikuwa bure bilashi. Ada ya kuchukua kitambulisho ilipanda kutoka 0 hadi 1,000. Ingawaje notisi hiyo ilibatilishwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki mnamo Novemba 14 na ada hiyo kushuka hadi shilingi 300 kutoka 1,000 kwa ile notisi ya awali, lakini bado ni ghali mno kwa Mkenya wa kawaida na kijana asiye na kazi.
Sasa watoto tatu 3,000 wanafaa wakule, wanafaa waende university. Hizo zote President, vile umesema, tutatoa wapi? Kitu kama birth certificate. Birth certificate tulikuwa tunazaa mtoto, baada ya wiki 3 unaenda kuchukua free. Sasa unatuambia ni pesa.
Mtu kama mimi niko na watoto 7 na wote wako wanahitaji vitambulisho. Watoto wangu watafanyaje?
Ni haki ya kila Mkenya kupata kitambulisho. Kiongozi wa Azimio amejitokeza na kuwashauri Wakenya kutolipa ada hizo kwani ni dhuluma na hazifai.
Sasa mtu atataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya, eh? Sasa wamesema ati ukiwa wewe Mkenya ukaenda huko nje ukapata msichana huko, upate mtoto huko, ili aje akawe Mkenya, milioni 1. Je, hii ni ungwana?
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura naye anasema Wakenya watahusishwa kikamilifu kabla ada hizo zianze kutekelezwa.
And if a Gazette notice is found to be unpopular with the people, and if not enough public participation has not been attained, it is only incumbent upon any government that is in sync with its populace to listen and to retreat and to withdraw. The Kenya Kwanza administration is not shy of doing that because we are accountable to Kenyans.
Hata hivyo, mwanasheria mkuu Justin Muturi anasema alishtuka kama Wakenya na aliona habari hizo kwenye mitandao.
When I saw those changes last evening, last night actually, I was also surprised at the rates at which they were being increased. But I think a lot of consultation is happening. So I just want to tell Kenyans, What they have said through social media, through various other medium, has been heard.
Cheche za maneno zilichacha mitandaoni baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutoa notisi ya kubatilisha ilani ya awali. Licha ya notisi hiyo kupunguza ada ya kupata kitambulisho kutoka 1000 hadi 300, moto wa Wakenya haukuzima, wengi wao wakikashifu serikali kwa kuwafinya bila kujali gharama ya maisha inayowakodolea macho.
Kitambulisho ambao watu walikuwa wakichukua bure. Saa hii hata ukipoteza ID yako lazima ulipe 2,000. Wajua hiyo ni kukanyaga wananchi sana.
Yote haya yakijiri, msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema mambo bado, Wakenya watahusishwa kikamilifu na asiyeridhishwa anaweza enda kotini.
That notice can also be revoked and declared null and void by a court of law. We don't have to go that whole way. I think it settles the matters faster. Let Kenyans bring out their proposals to the Ministry of Interior, and then we will see what is it that comes out of it.
Hivi sasa kesi imepelekwa mahakamani kupinga ada hizo mpya, na ni maombi ya kila Mkenya kuwa kesi hiyo iweze kufaulu. Jinsi siku zinasonga, serikali inazidi kupandisha ushuru na ada za serikali. Hivi nauliza, mbona iwe hivyo? Tafadhali Rais William Ruto, ulisema itakuwa rais ukiwa rais, lakini sasa si rais kwa rais kuwa rais. Uchumi wa Kenya hautaimarika haraka ukitufinya na ushuru usiokuwa na mwisho. Tuonee huruma, futilia mbali ada hizo za huduma za serikali. Wakenya wanasubiri ulizungumzie swala hili, haswa bei ya kupata kitambulisho. Langu jina ni Gabriel Mwakoma na haya ni makala ya Upekuzi na The Gabriel.
I'm in the Gabriel Show.
Welcome to the Gabriel TV.
Hujambo na karibu katika The Gabriel TV.
And this has been the Gabriel TV. Remember to subscribe and like down below.
Welcome to the Gabriel TV. Make sure you subscribe, comment, share.
Hello and welcome to the Gabriel TV.
I want to welcome you all to the Gabriel TV.
And this is the Gabriel TV.